NHIF ikisema kuna zaidi ya visa milioni 3 vya ada za matibabu hewa ambavyo vimegunduliwa wakati wa shughuli ya uhamisho kwenye bima ya jamii kwa wote, yani SHA. Waziri wa Afya Aden Duale amesema kuwa kuna uchunguzi unaoendelea ili kuwatambua wahusika na hata kuwachukulia hatua madhubuti. Mwanahabari wetu Kevin Mutai ana mengi kutoka kaunti ya Mombasa.
Waziri wa Afya Aden Duale leo amefika mbele ya kamati ya Bunge la Kitaifa kuhusu afya alikofichua madai ya udanganyifu yanayotekelezwa na baadhi ya hospitali ili kufyonza pesa kutoka bima ya afya ya jamii kwa wote, yani SHA. Duale anasema kuna ushahidi kwamba baadhi ya hospitali zinatoa taarifa za uongo kuhusu upasuaji wa wagonjwa na hata madai ya watu wanaotoa damu kulazwa hospitalini ili kuendeleza uhalifu huo.
There's serious double claims. One person, one facility. One person is going to 5 facilities in one day. We have clear evidence, and we'll give to this committee, where outpatients have been turned into inpatients.
Kufikia sasa ni hospitali 983 ambazo zimefungwa kwa kutotii kanuni za utendakazi.
You find a hospital that has got 100%, maybe 300 bed capacity, but what is in the record is only 150. What happens to other patients who use those beds? That is the problem at the moment.
The days when Kenyans will be sleeping on the floor, some Kenyans will sleep 3 or 4 on one bed, and then you claim 4 beds, including the floor, to SHA, is over.
Which means that the Medical Dentist Council must move out quickly to find out the capacity.
Kadhalika, katika bajeti ya mwaka huu wa 2025/26, wizara hiyo imekabidhiwa shilingi bilioni 6.2 za kushughulikia wafanyikazi wa mpango wa UHC na shilingi bilioni 1.8 za kulipa madeni ya afya. Pia kuna shilingi bilioni 4.2 za madaktari kwenye mafunzo na hata shilingi bilioni 3.2 za wahudumu wa afya ya jamii. Kufikia sasa ni Wakenya milioni 24 ambao wamejiandikisha kwenye mfumo wa afya wa Taifa Care, serikali ikiweka makataa ya kulipa ada za SHA, la sivyo hakuna huduma kwa watakaokosa kulipa pesa hizo. Pia kuna mchakato wa kuandama madaktari hewa kwenye hospitali za kaunti na zile za serikali.
Civil servants, both the national government and the county government, will not remit the SHA contribution before the 9th. Now you know that the system is digitized. By 9th of every month, because we have to pay 14th of every month, we have to reimburse. So by 9th of every month, you will be locked out.
We need to do an audit, which is starting this week, to affirm who is in the facilities and who is not there. And if there are staff who are found to have been earning salary without providing any service, that money should be recovered.
Waziri Duale pia anasema madeni ya NHIF hayatalipwa hadi changamoto zilizopo zitatuliwe. Kevin Mutai, NTV, katika kaunti ya Mombasa.
Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo ya Kevin Mutai, basi naomba nimpate mapumziko mafupi. Muda.